Ya Joseph Gwede limekataliwa, lakini mimi nalihesabu ni goli lake la 10 kwa sababu mpaka leo alikuwa amefunga magoli 9 jumla kwa yote. So leo amefunga goli clear goli. Mimi nilikuwa nimekaa pale, nimekaa kabisa ule usawa wa lineman, ule mshika kibendera, najiuliza lineman, linesman, whatever itakavyokuwa, kwa sababu sisi Kiingereza ndio fani yetu. Ndio nataka niwaambie ndugu zangu, limefungwa goli la halali kabisa, na mimi nashangaa kwa nini refari ameikataa. Yawezekana siwezi kumlaumu kwa sababu marefari mpaka Ulaya ndio nimekuwa ugonjwa wa nini wa kidunia. Kwa nataka nikwambie leo tunaenda, yani mimi leo rasmi kupitia hizi media, na niliwaambia nikimfunga Kagera Sugar rasmi naenda kutangaza ubingwa wa mara 30. Narudia tena, niliwaambia hivi nikimpiga Kagera Sugar naenda kutangaza ubingwa wa mara 30. Kwa hiyo leo nasema hivi Yanga ni bingwa mara 30. Narudia tena, Yanga ni bingwa mara 30. Natangaza mimi rasmi, anayetaka asiyetaka, anayetaka alete timu yake pale Lupaso, asiyetaka alete timu yake hapa Chamazi. Mimi natangaza rasmi Yanga ni bingwa mara 30. Naomba bodi ya ligi itangaze rasmi ni wapi tutapewa kombe letu. Au unataka ama hutaki. TFF mwe mnataka ama hamtaki, kombe letu mtatupa tu. Na so far so good, tumeshafika nusu finali ya shirikisho. Kwa nataka nikwambie hapa tulipofikia, nani atakayemfunga paka kengere? Mpaka saizi wapinzani wetu ambaye tulikuwa tunategemea labda wao wangekuwa ndo wa kwanza kutupinga, lakini wao ndo wanatupa mikono, wanasema mtani hongera, umefanya kazi nzuri, mtani hongera, umeperform vizuri na unastahili kuwa bingwa. Sasa kama watani wanatupa mikono wanasema wewe ni bingwa, sasa nyinyi wengine ambao mnakataa kwamba Yanga sio bingwa ni nani? Azam FC leo haja nipinge mimi kwamba Yanga sio bingwa. Na kesho mimi nasema hivi guys, ndugu zangu, mimi kwa mara ya kwanza naenda kushabikia Simba Sport Club. Kwa mara ya kesho naenda kushabikia Simba Sport Club ashinde. Mimi siwezi kushabikia Azam ya Faisal hata siku moja, yani mpaka nakufa kabrini. Otherwise aje aombe msamaha kama ametacha mnata, mimi ndo nitamshabikia Azam ya Faisal. Yule mtoto alimtukana engineer mchana kweupe, yule mtoto alimtukana GSM mchana kweupe, mtu ambaye amemtukana uongozi wa Yanga, mtu ambaye alituacha timu ipo katikati kwenye mapambano, nataka kuchukua kombe la 29, mtoto akaingia akaturubuni, akaingia mitini, akatuacha solemba. Mtu kama huyo leo eti mimi naenda kushabikia, nasogeza uso wangu kwenda kumshabikia mtu kama huyo, nimekataa kwa mara ya kwanza. Kumshabikia mimi Simba ni sawa sawa na kumwabudu shetani. Narudia tena.
Simba au Azam Faisal?
Nasema hivi, narudia, nisikilize. Mimi nasema hivi, kumshabikia Simba ni sawa sawa na kumwabudu shetani, lakini kwa mara ya kwanza kesho nataka nivunje hayo maagano. Kesho naenda kumsupport Simba Sport Club aende nafasi ya pili. Huyu mtoto mpaka, yani mimi mpaka anyoke. Umeshanielewa? Na nafasi ya pili mimi nasema Simba Sport aende. Narudia tena kwa sababu huyo mtoto mpaka anyoke, mpaka jambo radhi. Huwezi kutukana uongozi wa Yanga, huwezi kutukana sisi wana Yanga afu tukakuacha salama. Simba Sport kesho ushindi, mshinde nafasi ya pili. Huyu mtoto Azam FC aende kwenye kwanza, hata kienda anaweza je kwenda kukompiti, anaweza kwenda kuonyesha Watanzania na Afrika nzima kwamba jamani, Tanzania kuna timu mbili ambazo zinaweza. Ameshindwa hapa shirikisho. Shirikisho tu mchana kweupe, raundi ya kwanza ametoka. Anaenda kule kung'ang'ania nafasi ya pili. Anataka alinifunga, ndio amenifunga. Bingwa nani? Nimefungwa na EF msimu uliopita, bingwa nani? Kwa nataka niwaambie Watanzania hapa tulipofikia kwa mara ya kwanza kabisa, so far so good. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, Simba Sport Club, muwe wapole, muwe wavumilivu, muwe wapole, msiwe na hasira. Tumeshachukua mara 3 mfululizo. Target yetu ni kuchukua mara 10 mfululizo, kwa mara 40 mfululizo. Umeshanielewa? Mpaka tufike mara 40 tutaachia ile kombe. Super Gamondi, marefari, uliza swali kwa sababu unapenye ukishakuwa bingwa huruhusi kuzungumza sana ya.
Ngoja basi, sikiliza nikuulize. Ufungaji bora unaenda kwa kasi sana, Aziz Ki pamoja na Faisal ambaye wewe humtaki, lakini mtandaoni makala zinaonyesha kwamba Faisal mpaka muda huu ndo ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuchukua hicho kiatu cha ufungaji bora. Leo Aziz Ki hana chochote ambacho amekifanya. Wako unaona kabisa Faisal anaenda kuchukua msimu huu kiatu bora, kiatu cha ufungaji bora.
Nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimemkataa Faisali pamoja na mambo yake yote. Narudia tena. Nimemkataa shetani pamoja na kazi zake zote. Nimemkataa Faisali pamoja na mambo yake yote. Nasema hivi, iwe mnataka ama hamtaki, Aziz Ki Stefano anaenda kuwa mfungaji bora na anaenda kuwa MVP. Na nasema hivi, tunzeni hizi klipu kwa sababu mimi ni mzee wa fakti, na siku nikiwaambia kwamba siku ile nilisema nini pale Azam Complex, uwe na akili timamu, uwe na kumbukumbu. Mimi huwa naongea fakti na mimi ndo mzee wa fakti. Nasema hivi, msimu huu MVP ni Stefano Aziz Ki na mfungaji bora ni Stefano Aziz Ki, kwa sababu mpaka saizi guys, Faisal amezidi Aziz Ki michezo miwili mbele, na mpaka saizi Aziz Ki ana assist moja. Kwa maana hiyo Aziz Ki yuko pale kwenye kila, hata saizi tukisema ligi ishe, kwa tafsiri hiyo Aziz Ki ndo mfungaji bora kwa sababu ana assist. Na jamani tukumbuke, nasema hivi ya penalty, ndugu zangu, tukumbuke hapa Faisal alishinda timu ambayo ina wachezaji 6.
Lakini ana magoli mengi ya penalty.
Umeshanielewa? Wachezaji 6 alifunga Faisal magoli 4. Guys, Aziz Ki tumewahi kupata sisi timu yenye wachezaji 6. Ndio maana nasema hivi sio kosa lake, na mimi nasema hivi kwa sababu kanuni ipo wazi. Wamesema hivi Kwenye magoli hayo msimu wa tena wameonyesha ile hiyo kanuni, wamesema hivi ikitokea wamefungana kwenye point wanaangalia magoli ya penalty. Umeshanielewa? Ikitokea penalty wanaangalia aliyefunga magoli mengi ugenini. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, mpaka saa hizi ni magoli mangapi? Ni michezo mingapi? Miwili. Aziz Ki ana michezo miwili. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, huu mjadala nafunga na nafunga kwa kujiamini. Endapo Aziz Ki asipochukua ubingwa msimu huu, asipo somebody ufungaji bora ni chapo viboko 100 na makofi mawili guys. Sina yani Faisal kwa yani Faisal atachukua labda huko nidhamu bora. Nidhamu bora atachukua Faisal, lakini kwenye ufungaji bora, na mimi nataka hivi kupitia hizi media natangaza tuzo rasmi. Ikitokea hizo tuzo hazijagawiwa kama inavyotakiwa, nitawafuata pale pale kwenye ile kamati ya tuzo, watachapa viboko vya kutosha. Nasema hivi, golikipa bora ni Djigui Diarra. Golikipa bora Djigui Diarra. Beki bora Ibra Baka. Umeshanielewa Zanzibar. Kiungo bora Pacome Zouzoua. Mfungaji bora Stephane Aziz Ki na MVP ni Stephane Aziz Ki. Nimeshagawa. Endapo hivi vitu jamani, hizi mtunze. Visipotolewa hivyo nifuate mimi. Na mchezaji mwenye nidhamu bora ni Kennedy Juma, kwa sababu anafanyaje? Anawasaidia mpaka Namungo kuwafungisha magoli, kuwapa pointi na wapinzani. Kwa hiyo ndio nani? Ndio mwenye mchezaji mwenye nidhamu. Ameonyesha nidhamu dhidi ya Namungo, amewasaidia kuwapa goli. Kwa hiyo mchezaji mwenye nidhamu ni Kennedy Juma, beki bora ya Simba. Kwa hiyo nataka niwaambie hizo tuzo nimeshazigawa, na hapa tulipofikia Yanga ni bingwa mara 30 na mwana finalisti wa FA. Kwa hiyo nataka niwaambie rasmi mpaka sasa hizi guys tumeshaagiza basi, na sasa na safari hii basi hatuendi kuchukua Uganda.
Paredi.
Kuna basi rasmi tumeliagiza kutoka Real Madrid. Yaani hilo gari limeenda mpaka Dubai, Dubai pale linapanda linaenda kwenye ocean, tunalipeleka kwenye meli moja kwa moja, tunakuja kulipokelea wapi? Hapo bandarini. Kwa hiyo nataka niwaambie safari hii ni basi la Real Madrid ndio tunaenda kufanyaje?
Kwa hiyo inatoka Hispania inakuja mpaka huku.
Guys, hatuchukui sisi mabasi yani mara mbili mfululizo basi hilo kutoka Uganda. Hatuwezi kufanya huo ujinga. Tunaenda kuchukua basi la Real Madrid. Umeshanielewa? Basi la Real Madrid. Kwa hiyo safari hii na mimi nimeshatangaza. Jamani, wapinzani wote wameshakubali, Ahmed Ally, wakina Sambale Mzalamu wameshakubali Yanga ni bingwa. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnakataa kwamba Yanga sio bingwa kwa mantiki ipi? Hamjakataa, na wapongeza sana. Kumbe hata waandishi wa habari mmeshakubali. Kwa hiyo ina maana sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ni bingwa ligi kuu Tanzania bara. Unapokuwa bingwa tajiri wa makombe yote hayo, hutaki kuzungumza sana. Kwa hiyo mimi hapa nakaribisha maswali.
Mara 30.
Yaani ukishakuwa bingwa mara 30, huruhusiwi kuzungumza sana, nakaribisha maswali. Mwenye swali aniulize. Unakuwa bingwa mara 30.
Unatamani paredi leo lianzie wapi? Maana kipindi kile lilianzia airport kama sikosei. Safari hii linaanzia wapi?
Nini?
Paredi lenu la ubingwa.
Paredi. Kwa sababu kuna mechi tatu za mwisho. Na hii hapa kodi, kwa sababu mimi ndo ni mwanachama wa Yanga, kila siku nipo pale makao makuu ya klabu. Kuna vitu vingi tunavijadili ile vile vikao vya matawi. Nataka niwaambie paredi, michezo mitatu ya Yanga yote ni ya nyumbani, si ndivyo? Ile ya mwishoni. Kwa hiyo kuna mchezo mmoja tunaomba kwenye bodi ya ligi tukafanyaje? Tukatolewa, yani tunatoka nalo Mwanza. Kama sio Mwanza basi kwa Makonde. Umeshanielewa? Tunaweza tukaenda kule kwa Makonde, popote pale unaweza tukalichukua.
Malizia, malizia, malizia.
Namalizia kwamba hivi Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030.
Mara 30.
Yanga ni bingwa back to back mara 30 na mara tatu mfululizo mara 30.